Najaribu kuwaeleza haya, wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu, ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi ina negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Arati oye! Arati oye! Jamani ndugu zangu, natumia muda wenu kwa kutosha eh? Nisije nikawa ninawaboa tu hapa.